Wewe nakupenda.
Unanipendaje sasa kwa mfano?
Wewe si mshikaji mwanangu au? Mimi nakuelewa ndio. Kwa nini sasa?
Haiwezekani kitu kama hicho. Umetafuta wanawake hujawaona.
Wewe si mshikaji kishikaji rafiki mwanangu. Wewe unawaza nini kwa mfano ukinikwambia hivyo eh? Eh?
Sijawahi kupendwa na mwanaume hata siku moja mwanaume.
Si umeniambia mwenyewe kwamba unalipa.
Maybe umenifananisha. Sorry. Hello.
Wewe bwana ndio wewe piskali bwana mwenyewe.
Niambie mami.
Ndio wewe piskali bwana umeniambia pale jamani.
Pema.
Hutaki.
Dajoi nakupigia. Haya. Lazima, mbona mmetushupalia nyie vipi?
Kupata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Yes, bana, naitwa Familia ya Kifalme, naitwa King Po TV, mimi naitwa Prince Otman Rogers. As always ninavyokuwa kufahamishaga kuhusiana na King Po TV ni kwamba hii ni familia ya kifalme, si ndio? Unaweza kuwa prince ama princess kwa kusubscribe, pia kwa kushare kile ambacho utakuwa unakitazama kupitia King Po TV. And leo niko na furaha kubwa kwa sababu kabla ya kusogezea hiki ambacho nataka nikusogezea ni kwamba shout out za kizazi ziwafikie washikaji zangu kutokea Kenya 254. Kuna mshikaji anaitwa Logan Paul, kokote pale ulipo bana, big shout out sana. Lakini pia shout out kwa Fatma Fatma ambaye kila siku namuona kwenye comment pale chini, mmetisha kinoma noma. Sasa sikiliza, washikaji waga wanazungumziaga kuhusiana na pombe bana, bia tamu, si ndio? Hivi mtu akiwa amelewa, si ndio? Yaani mtu akiwa amekunywa waga na tabia tofauti, tofauti na zile ambazo alikuwa nazo mwanzo. Nazungumzia kwamba mtu akiwa amepiga vitu vyake akili zinakuwaga zinaruka. So mwisho wa siku kupitia King Po TV nikasema kwamba isiwe kesi, naingia kitani, naenda kuangalia kweli kile ambacho kinasemwa. Eh bana, nakuaje?
Kama kawaida vipi?
Unyama ni mwingi.
Kama kawaida.
Fresh wapi?
Mimi naelekea zangu hivi mtaani.
Mtaani.
Yeah.
Wanakusoma kama nani?
Mimi naitwa Jackson.
Eh bana, hivi ukisikia neno pombe kwako linaleta maana gani kichwani mwako?
Pombe ise ni kitu ambacho kwa mimi naona kama ni starehe ambayo naifanyaga sometimes mtu ukiwa na stress unatumia ili upunguze mawazo hivyo.
Tunatumiaga
Kawaida siku moja moja nini tunapasha.
kawaida nini? Nataka nijue tunatumiaga au
Si ndio hivyo natumia ndio.
mtu akikupa ofa sasa hivi akikwambia kwamba mimi nataka nikutoe out, alafu hiyo mizinga ambayo unatumiaga mimi nakupa
Mizinga fresh. Fresh.
fresh,
Niko free leo, niko free. Kwa poa.
ni poa, ni poa.
Yaani fresh kabisa.
Mimi nataka nifahamu sasa hivi washikaji wanasema kwamba hivi mtu akiwa amekunywa tabia zake ambazo anakuwa nazo mwanzo, anazungumzia kwamba mtu akinywa tu pombe huwaga analeta tofauti, tabia tofauti, nazungumzia kwamba anakuwa anapagawa.
Yeah.
Ni kweli?
Da, ni kweli sometime mtu unakuwa na vibe kwa sababu aibu inakuwa imetoka. Kwa hiyo unakuwa na vibe nini. Hivyo vitu vingi vinatendeka, mwingine anaweza akafanya vitu vya ajabu. Hivyo yani lazima kuna vitu vinabadilika.
Ni kwamba kwa hiyo ni kwamba wewe hata wewe mwenyewe pia nataka nifahamu kutoka kwako pia. Tukikupa nafasi tukakupa pombe,
Yeah.
unakuwa na vibe lile ambalo tofauti ambalo tumekutana nalo hapa.
Kabisa.
Kweli?
Kabisa yani ni vibe linaongezeka.
Okay. Ushai siku kunywa alafu mwisho wa siku ukajikuta siku ya pili mtu akakwambia kwamba mbona kama jana ulileta tabia tofauti hizi ambazo huwa haunaga na haunaga.
Kuna siku bwana nakumbuka nilikunywa se. Da se yani mpaka siku ya pili naamka yani kuna mshikaji wangu nimezoeana sana. Kaniambia da mwanangu jana ulikuwa umechangamka sana yani ilikuwa tofauti yani. Vibe ilikuwa kubwa sana yani. Yaani kufupi kwamba nilikuwa tofauti na mimi nilivyo. Hivyo yani.
Wanangu, kupitia King Po TV, niko na mwanangu hapa na mwisho wa siku mimi nimefurahi sana kwa sababu amenikubalia mimi nimpeleke sehemu tupate moja mbili tatu, alafu tuangalie nini ambacho kina happen, si ndio? Sasa hivi tunaangalia sehemu ambayo tunaweza tukaenda tukatulia tukapiga vitu vyetu.
Yeah, kabisa.
Hivi kwa hapa wapi tunaweza tukapata vinywaji nini tukatulia fresh?
Kwa hapa maeneo bwana naweza hebu tuingie hivi kati hapa, tuingie kati hapa.
Wapi?
Hapo kati kwenye hiyo kona. Sasa hapo tunaweza tukapata hata chochote kitu nini poa.
Okay, basi sawa. Mtazamaji wa King Po TV, bado tuko mtaani na tunaendelea kuangalia namna ambavyo niko na mwanangu hapa.
Si ndio? Wanasemaga si bia tamu.
Ya kabisa. Bia.
Bia tamu. Hapa kama kuna duka hapa, sisi tunaweza kupata kile ambacho tunakihitaji.
Hapa nahisi unaweza ukapata.
Okay, sawa, ngoja tuangalie kama tunaweza kupata yale ambayo tunahitaji. Si hapa.
Ndo hapa kabisa.
Okay, sawa basi, haina noma. Watu waangalie kama tunaweza tukapata na vitu vyenyewe kabisa nimeviona. Habari yenu? Salama.
Sasa hizi
Samahani tumewavamia.
da jamani.
Okay, sawa, tunatumia nini pale?
Ya.
Kwa baridi ni unyama sana.
Ah, sana.
Okay, sawa. Mimi nipo hapa naangalia mwanangu akiendelea kuzikata. Baada ya hapo tuingie mtaani kama kaa kama da kupitia King Po TV. Nimekwambia kwamba pale mwanzo kuna wanangu kutokea 254 sasa hivi niliwapa sharuti zao, nilimpa sharuti ya Logan Paul kutokea 254. Bana unatisha sana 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 sana. Yes, bana pia ukitufuata kupitia Instagram page zetu tunatumia kama King Po TV, tu follow pale and sisi tutakufollow back kwa sababu hili ni jumba la kifalme lakini pia ni jumba la burudani kama unavyojua, si ndio? So kuna princess wa kutosha lakini pia kuna maprince wa kutosha kama alivyo Prince Otman Rogers. Nao mimi nataka niwache mwanangu hapa akiendelea kuzikata kwanza. Bana hivi kwa mfano chupa kama hii unatumia muda gani kuimaliza?
Anza nikatumia kwa mfano kwa sasa hivi kwa sababu hapa baridi jua kali, naweza nikatumia muda mfupi kidogo, dakika 6 5. Ila nikiwa labda nimetulia hivi na mambo yangu naweza nikatumia muda mrefu zaidi. Hata dakika 10, 15 hivyo.
Okay, sawa, nilikwambia kwamba kuna washikaji nimewapa shout hapo wakina Logan Paul lakini pia na wengine wengi. Cha msingi sasa hivi kama pia utakuwa unahitaji pia kuwa sehemu ya familia ya kifalme ya King Po TV ni kwamba dondosha komenti zako zaidi na zaidi. Yani vile ambavyo wenyewe utafanya kwenye comment, basi sisi ndugu zako wa damu kabisa tutakuchukua pia tutakupa shout out kupitia King Po TV, si ndio? Kuna mambo mengi sana mazito yanakuja, si ndio? Nimekwambia kuhusiana na mshikaji sasa hivi anapata vitu vyake, lakini kitu ambacho kinaenda kutokea sasa hivi nikwambie kwamba ni kitu ambacho wewe hujawahi kukiona kabisa kwenye maisha yako. Believe me, si ndio? Yeah. Okay, sawa, mpaka muda huu unahisi kwamba aibu zimeshakata.
Ah, mwanangu zimekata, hapa zimekata rafiki yangu. Zimekata nyingi sana. Da. Sina aibu kabisa rafiki yangu.
Kwa tukiingia mtaani fresh tu.
Yaani poa.
Basi sawa, mtazamaji wa King Po TV, tulikwambia ama nilikwambia before ni kwamba niko na mshikaji wangu hapa na mwisho wa siku Makubaliano yetu yalikuwa kufika sehemu hii ambayo tumefika, lakini pia kutumia vinywaji hivi ambavyo jamaa amevitumia, si ndio? Na mwisho siku sasa tukawa tunataka kuangalia, je, mtu ukiwa umetumia vinywaji vya aina hii kweli akili zinakuwa zinaondoka ama zimesepa? Kwa hiyo niko na mwanangu hapa sasa hivi, sasa nataka niingie naye mtaani. Tupo tayari kuingia mtaani?
Poa poa, tuingie.
Fresh. Kuna jamaa hapa ambaye nimeshamalizana naye pale kwenye masuala ya vinywaji, kachapa bia zake za kutosha sasa hivi. Nikamuuliza kuhusiana kwamba yuko tayari kuingia mtaani, si ndio? Ameniambia kwamba yeye fresh tu, yuko fresh kuingia mtaani. Mimi naingia naye mtaani sasa hivi. Nimekuambia balaa linalokuja sasa hivi ni nzito zaidi ya kile ambacho umekiona mara ya kwanza, si ndio? Cha msingi usisahau kusubscribe pia kushare na kucomment kupitia King Po TV. Hii ni familia ya kifalme, si ndio? Mimi naingia na mshikaji mtaani. Watu wenzetu hivi. Sasa angalia magari, angalia magari, tunavuka hapo. Tunavuka. Tunavuka. Sikia, mimi nataka uende hapo kwa huyu mama. Tunaenda kwa huyo mama sasa. Tunaenda kuomba mahindi. Ah! Baba umefanyaje?
Msielewi.
Bado umeshtupa shati tena.
Ah, achana, achana.
Vipi tena? Shati ilikuwa nafanyaje?
Da, nanzingua, nasikia joto sana, nasikia joto, unajua, sielewi.
Sasa kwa nini tumelitupa?
Sielewi hapa nasikia joto tu.
Kwa nini tumelitupa?
Ah. Nasikia joto.
Oya, mtazamaji unaweza kaangalia namna ambavyo jamaa amefanya, si ndio? Yaani kwamba jamaa elewi kweli kweli. Sasa naingia naye mtaani. Ingia mtaani hapo. Sikia, unapendaga nyama? Eh? Oi. Oya. Hapo tulikuwa tunafanya nini hapo?
Nyama mimi ana mikono.
Tulikuwa?
Ana mikono.
Asi maji machafu hapo mzee.
Ya, achana mimi. Mimi sielewi, nimekwambia mimi hapa.
Kwamba uelewi. Sasa kwa nini tumenawa mikono? Ngoja, tumenawa mikono kwenye maji machafu. Mara kwanza tumetupa shati. Kwa nini?
Da. Baba. Si unajua mwenye vibe likipanda vibe yani limepanda limefikia level za juu yani.
Kwa hapa vibe limepanda.
Yani bado yani mimi nafanya vitu vingine vingi yani, si unajua? Vitu vingi nafanya yani.
Vitu vingi unafanya.
Afu poa, si unajua?
Okay, sawa sawa sawa.
Unataka nifanyaje kwa mfano?
Okay, sawa. Ngoja tuangalie na.
Nipange mimi nafanya tu baba wewe. Oa eh. Elekeze.
Okay, twende hivi kwanza. Unaona mshikaji? Mara kumwambia unampenda. Huyo jamaa. Huyo jamaa.
Oa, oa. Njoo mwanangu. Oa, huyu jamaa kanielekeza mimi nikwambie wewe nakupenda.
Unanipendaje sasa kwa mfano?
Wewe si mshikaji mwanangu au? Mimi nakuelewa ndio. Kwa nini sasa?
Haiwezekani kitu kama hicho. Umetafuta wanawake hujawaona.
Wewe si shikaji kishikaji rafiki mwanangu. Wewe unawaza nini kwa mfano ukinikwambia hivyo eh? Eh?
Sijawahi kupendwa na mwanaume hata siku moja, mwanaume mwenzangu.
Oa, mimi sielewi hapa mwanangu.
Wewe mwanangu umempenda mshikaji. Wewe umempenda mshikaji.
Ah, fresh yani mimi fresh tu yani, si unajua.
Mshikaji kakuuliza umempendeaje yani? Au umempenda kiaje?
Kishikaji, kishikaji.
Mshikaji vipi yani?
Si ndio hivyo mazingira, mimi sielewi hapa.
Mwanao unamuelewa?
Ah, mimi simuelewi.
Unahisi kinywaji gani katumia yule?
Sijaelewa. Muulize kwanza mwenyewe.
Tumetumia kinywaji gani leo?
Vinywaji vyangu. Vinywaji vya ajabu yani. Vya ajabu. Vya kutia vibe yani, si unajua. Ah.
Ah, fresh mwanangu, wewe nenda.
Poa na shida.
Poa. Kwa nini wewe kilichokufanya umuone umpende mshikaji nini?
Mwelekezeni. Eh?
Kilichokufanya umpende mshikaji nini?
Da ndo hivyo vibe unajua.
Ai mwanao.
Oa. Yuko wapi mwanangu?
Si mwanao konda? Au hujamuona?
Da mshamba.
Ah, njoo kuna binti huyo pale yule.
Wewe si nimekuita umekata. Oa.
Mbona anakukimbia?
Mbona nikimbia? Da.
Wewe ule ndio umemwona?
Washamba.
Ah, njoo, njoo. Njoo, njoo, njoo. Ah, ongea naye. Huyu mimi ndo nimempenda.
Kweli mama, bora wewe kidogo unajiamini. Mama anakimbia kimbia ni hata hajui nimeitia nini.
Ni nini babangu yani labda kwani hii ni nini mnatuchukua ili iweje?
Eti anakimbia nini sasa? Mimi nimekupenda wewe, njoo. Njoo basi tuongee.
Kaka niulize kwanza, labda tunatoa maoni ya nini?
Ah, mimi nilikuwa nimempenda yule. Nilikuwa nataka yeye, nilikuwa nataka niongee naye.
Yule pale.
Sasa
Njoo Yasinta, unaogopa nini?
Anaitwa Yasinta, mwite.
Kwani ni vibaya?
Mwite Yasinta.
Yasinta. Yasinta baby.
Ah, twende, twende.
Eh?
Twende. Kwa nini nakukimbia?
Oh, wale kule, wale pale.
Kwa nini nakukimbia?
Oh, njoo.
Kwa nini nakukimbia mzee?
Mimi sielewi mwanangu.
Asa director tuonyeshe, tuonyeshe. Okay, Masai umemwona? Eh? Umemwona Masai?
Yuko wapi?
Naweza kuongea naye. Mimi nataka uongee na Masai.
Ah, poa, naongea naye.
Uko sawa?
Eh?
Uko sawa?
Barida barida twenzetu.
Ah, tunavuka. Tuvuke, tuvuke, tuvuke. Twende. Okay, sawa, nilikwambia kuhusiana na jamaa bana, tumempa tip kuona kwamba ufahamu wake utakaa sawa pale ambapo atatumia vinywaji ambavyo sisi tulikuwa tumemwambia vitumie, si ndio? Wanasemaga bia tamu, bia imepata mtumiaji, si ndio? Comment yako ni muhimu hapo chini, niandikie kile ambacho utakuwa unakitazama pia na kukiona kupitia King Po TV. Ujiweke nafasi nzuri ya wewe kuwa katika familia ya kifalme. Niko na mwanangu mtaani hapa. Ah, maji sio mara ya kwanza huyu ananawa.
Ah, maji haya. Ah, maji mimi nakunywa mbona?
Au unakunywa?
Naweza nikanywa kwa hapa nilipo.
Wewe usituambie.
Kwa hapa nilipo naweza nikanywa.
Unaweza kunywa yale maji? Sawa, Masai huyo hapo.
Oh, rafiki vipi?
Inakuaje mwanangu?
Kama kawaida.
Shwari.
Fresh mwanangu wapi?
Dua dua.
Kama kawaida.
Niambie.
Vipi?
Upo?
Fresh.
Asi tupo.
Wapi mwanangu?
Naelekea huko Goba.
Ya. Poa.
Poa poa.
Mbona anafanania Mayele?
Mimi? Umeona? Kama maelefu. Mimi ndo mdogo wake. Mimi mdogo wake.
Kumbe mbona huyu inakuwa ile
Ile mic. Si ndo wanania watangazaji.
mtangazaji.
Wamekuja kunihoji mimi.
Kumbe wewe inakuwa Mayele. Mdogo wake Mayele. Amefanifanania.
Umeona?
Fanya hivi mimi yangu
Wewe shabiki yangu.
Ona unamkubali Mayele?
namkubali Faitoto.
Unamkubali Feitoto? Ndugu yake sasa.
Huyu nimefanania Mayele.
Anaongea naye Feitoto.
Yupi?
Wote marafiki.
Huyu. Na wewe Mkongo.
Kikongo unajua kuongea Kikongo?
Eh?
Kikongo unakijua Kikongo?
Mimi hajui Kukongo.
Muongelee Kikongo kwanza.
Ah, comment ça va? Ça va bien? Et c'est toi?
Kumbe Mayele ni wa kwenu.
Sasa ndugu yangu nimeona hapa nani?
Vipi mwanangu?
Soba soba mwi. Nini?
Hii ni simu.
Simu hii mbona simu kubwa hivi?
Kumbe nakuwa mshamba, hii simu ile inapiga halo.
Ah, mbona kama bomu? Sielewelewi.
Hii sio bomu, hii ni simu.
Hiyo ni simu ajili ndo kabisa.
Ah, simu original. Naona yako
Ya kwangu ni ile ndogo sana. Huoni mpaka natengenezea pochi.
kwamba isipotee hapa.
Isipotee maana nimepoteza juzi ingine.
Ah.
Nimekula gharama tena 38,000. Kanunua ingine.
Sasa foni mbona tumevaa humu foni?
Hii hapa.
Foni, tumejifunga hatujinyongi.
Ile ni ya kuimbisha hivi.
Ya kuimbisha?
Naweka hivi. Alafu huku inaimba imba.
Ah, okay sawa. Tuna kwa mfano huyu anampenda Wema Sepetu.
Lakini yeye anashindwa kumwambia.
Huyu.
Huyu anampenda Wema Sepetu. Mwanamke mzuri sana, mwanamke ambaye ana muonekano.
Namjua wewe Sepetu.
Anampenda. Sasa anashindwa kumwambia. Nataka tumsaidie. Tumpe hata ushauri au tumpe maneno ya kumwambia Wema Sepetu.
Wewe mwanangu. Ni kweli anakuwa anapendana.
Sana unapenda sana.
Na anashindwa kumwambia. Sasa wewe ni mwanaume gani? Na inaenda inamkuta ana hela ndio mapenzi hakuna kwenye hela.
Ana hela yule star mkubwa.
Mapenzi hakuna. Yaani anamsahau. Anaenda tu unamkuta unamwambia dada naomba ina shida na wewe, anaongea kidogo. Kipiga piga story leo inamwambia ndio umempenda na ameshindwa kuvumilia. Sasa wewe nateseka huku na yeye hajui.
Huyu kinachomshinda maneno.
Mimi paka nimelewa.
Ana maneno ya kumwambia.
Lazima amkubali hata maana ni raseta.
Kwa sababu rasi.
Lazima akubaliwe.
Sasa huyu Wema Sepetu anakutana naye kila siku, lakini kumwambia anashindwa. Mpe maneno mawili.
Mwanangu hii inapatikana wapi? Hiyo Wema Sepetu.
Wema anapatikana Mbezi Beach.
Mbezi Beach. Sasa wewe itakuwa wapi Jumapili twende wote? Itakuwa wapi?
Kwa mfano akitaka kuongea naye atamwambia nini?
Si ndio nataka twende wote Jumapili?
Umeoa? Umeoa?
Nani?
Wewe.
Mimi na mwanamke mbili. Mimi sio imeoa. Ina mwanamke nyumbani imeacha.
Na ndugu yako hapa?
Ana mwanamke mmoja.
Mimi naye mwanamke ile moja tu.
Mmoja tu. Kwa nini mmoja?
Bado haijafikia ya pili.
Kifikia utamchukua mwingine.
Nachukua na ile ingine.
Hawa wanawake wanaopaka vipodozi, mawigi ndo hao.
Ile inaendana kuchunga. Ile Masai kabisa. Huku imekuja tu kutafuta ile hela.
Akitokea sasa huyu ambaye anavaa mawigi, anaweka makope, anajipaka paka madude mengi, anakuhitaji wewe, anataka uwe mume wake.
Simutaki.
Tunampa nafasi.
Simutaki.
Kwa nini?
Siruhusiwi.
Kwa nini uruhusiwi?
Huyu ndo aniruhusu.
Wewe tunamruhusu.
Hairuhusiwi maana kule nyumbani ina mwanamke, na kama anahitaji aoe mwingine anaenda kule nyumbani anaongezewa tena nyingine. Lakini ikisema huku mjini hakuna mapenzi, mapenzi makweli. Mapenzi la uongo tu. Kama haina pesa inaachwa.
Wewe ishawahi kukukuta hiyo ukawa una pesa afu kaachwa?
Yaani na ilikuwa na rafiki yangu kule Kinyengerezi. Tulikuwa wote kapendana tu na mtoto, kumbe yeye mtoto imemuona ina pesa. Ikamaliza pesa la jamaa akamtoroka.
Kwa mjini bila pesa hamna mapenzi.
Hamna mapenzi ya kweli. Hamna.
Okay, sawa bana, asanteni sana ndugu zangu.
Sawa sawa.
Fresh.
Fresh eh?
Fresh.
Fresh.
Haya, sawa. Bwana mwanangu huyu hapa sasa hivi nataka nimsogeze mpaka kwa wanadada, maana alisema yeye mwenyewe bwana akiwa ametumia vitu vyake rahisi sana basi kumfuata yoyote yule ambaye atakuwa anahitaji kumfuata. Mimi nataka niangalie sasa hivi kama atakuwa na vesi, mistari ipo, si ndio? Amekutana na Masai pale, amempa challenge mbili tatu si na nini. Kwa fresh. Watu waone sasa kama anaweza. Tuangalie sasa hivi. Umeona dada huyo? Nataka uchukue simu afu ongee naye. Uchukue simu afu ongee naye.
Nichukue simu.
Afu ongee naye. Simu yake ambayo anatumia sasa hivi, uchukue simu yake afu ongee naye.
Sasa si nitaonekana mwizi tena ndugu yangu.
Ah, ndio hivyo.
Hebu bwana, hiyo mimi naogopa bwana. Bongo wako serious bwana.
Ah, tuthibitishie bwana. Wewe mwenyewe ulitupanga, ulituambia bwana, ukishatumia bwana uwaga hauelewi, basi tuonyeshe.
Sasa hiyo kutokuelewa ni kama unaiba. Kuchukua simu.
Ah, sisi ndo nataka tuone sasa.
Kwamba unachukua unaomba, unachukua bila
Sisi hatuhusiki. Ni wewe juu yako.
au hiyo mimi naogopa bwana. Bongo hao wanashindwa kuelewa. Unaweza anachukua simu kumbe akajua labda akachukua vibaya nini. Kwa labda nichukue katika mazingira gani? Hebu nielekeze yani.
Wewe utakavyoweza.
Vyovyote kwamba nimshawishi.
Wewe vyovyote utakavyoweza, sisi tutakapoona umechukua simu unaongea naye pia.
Unajua kwenye ofisi yake pale unajua.
Vyovyote utakavyoweza. Okay, sawa, tuangalie kama ataiweza taski yetu. Maana sisi tunampa task tu. Yeye mwenyewe alituambia kwamba anaweza, basi sisi tunamwangalia. Sisi ni wakina nani? Ni nini?
Si ndio? Kwa nikawasikilize maongezi yao kwa mbali.
Mzima. Naona wachati sana nini. Da, bwana amenipa nani hapa, nani moja eti mtihani mgumu sana. Da, se. Japo sina aibu lakini kwa hilo. Ah. Yeye mwanangu yeye. Mwenyewe anaondoka. Mimi nimemwambia.
Mbona unaondoka? Fuate ongea naye.
Aibu, watu wana aibu. Mimi sina aibu lakini watu wana aibu.
Ah ah. Si nataka tuone ukiongea naye. Si tuambia kwamba mfuate, mfuate.
Sasa unaona kanikimbia sasa mimi nafanyaje sasa? Hiyo inaonekana ajabu. Maana
Mama Eva.
Mama Eva. Ah. Huwa ananilipia.
Mama nani? Mama Eva.
Mama Eva. Oa. Oa. Oa mwanangu we. Oa. Njoo. Njoo mwanangu. Oa njoo basi. Mbona mwanangu umeenda kukaa mbali. Wewe mwenyewe umeniambia nije hapa.
Ah, sijakwambia.
Wewe umesema nije kwa Mama Eva hapa nije nichukue ndizi moja.
Kwani wewe Mama Eva?
Mama Eva njoo.
Ah, kumbe wewe unaitwa Eva?
Mama Eva. So Eva ya Eva mwana.
Ah, Mama Eva.
Eh.
Mimi mbona simjui.
Wewe umeniambiaje pale? Nije hapa nichukue ndizi nile unanilipia.
Ah, mimi sijakwambia. Ah, hela.
Pale nimepita pale. Wewe umeniambia mwanangu.
Mjomba sina hela.
Acha kunikataa babu, acha hizo bana.
Mjomba, maisha magumu yenyewe haya.
Si ndizi 250 mwanangu.
Sasa 250 yenyewe nayo mjomba.
Au nataka niongeze nyingine?
Ah, usiongeze mjomba,
Ongeza nyingine.
Kuja niongeze mwanangu.
usomi au.
Wewe nini mwanangu? Wewe umeniambiaje?
Ah, sielewi.
Ah babu. Oa. Mama Eva usi unajuana naye? Hata ukimkopa poa.
Ah, huyo aweza kukubali huyo.
Eh? Kula mwenyewe basi mwanangu. Ili ulipe mwenyewe au? Oa.
Bwana rudi bwana.
Oa
Acha masiara na yeye basi.
mshikaji wako.
Eh? Wewe sio mshikaji wangu hata hatujuani kwanza.
Basi mshikaji wako akulipie.
Analipia mwenyewe bwana.
Hela sina mjomba.
Aliyekuwa analipia au sio?
Haya bwana. Oa mwanangu.
Mimi
Kwani wewe umeniambiaje?
sijakwambia chochote mjomba.
Basi mpe ndizi yake. Mpe hiyo ndizi.
Wewe umeniambia nije kwa Mama Eva hapa nije kula mwanangu nalipia.
Ah, ndizi yenyewe labda mmekubaliana bure mjomba.
Unaona nikataa mwanangu. Bure. Mama Eva kwa
Mama Eva yule kule kaenda kubeba matikiti.
Mama Aliyekuwa ndo analipia au sio?
Ngoja
Eh.
Ngapi? Ya tatu au?
Hii ya kwanza nataka nile hii na hii kaniambia ndizi mbili nile.
250 250 500 tu.
Nalipa mwenyewe mshikaji.
Mimi kaniambia umechukua moja.
Eh.
Mbili nataka nile na hii.
Basi leta jero.
Jero.
Eh, leta jero, leta jero.
Huyu hapo, huyu hapa.
Ndio analipa.
Ah, mimi sina jero, wewe ndio lete jero.
Sasa mwanangu umeniambia mimi nile.
Ah, mimi sijakwambia ure.
Basi mnajuana.
Oa mwanangu, ona oa nikataa mwanangu wewe hii. Ndizi tu mwanangu ndizi.
Ah, ndizi maisha yenyewe magumu haya.
Jero tu, jero tu babu.
Jero sina mjomba. Sielewi.
Umeweka kwa hapo mshike hapo.
Ah, ah.
Kwani tunamkopa?
Ebana wa Kigoma eh.
Oa, sikia mwanangu, kwani tuna mwazima sasa bwana.
Ebana wa Kigoma.
Oa. Oa.
Moro.
Oa mwanangu.
Sasa mwana anakimbia.
Oa vipi sasa? Da. Jamaa hataki kunilipia.
Tusubiri basi mtu mwingine akulipia.
Umeweka.
Basi sasa una ndizi hapo moja ambayo hujaila. Utampa mtu alafu atakulipia afu atailipia na hiyo ndizi moja.
Ngoja kwanza mimi nitafute mtu akunilipia bwana.
Kuna sister pale ananunua ndizi. Kuna sister ananunua ndizi. Hawezi kukulipia wewe.
Yuko wapi?
Huyo ananunua ndizi.
Sister.
Boda boda ana hela anapokea hela.
Yule pale analipia. Njoo mwana. Oa. Kata kwanza. Oa sikia basi. Mimi nimekula ndizi pale.
Aha.
Sikia basi. Mbona unatembea haraka haraka? Mimi nimekula ndizi pale.
Nimechoka.
Afu wakati kabla hujaja huku tulikutana pale.
Sikumbuki.
Kumbuka?
Tumekutana pale ukaniambiaje?
Sikumbuki.
Nenda kwa Maeva pale ninunulie ndizi.
Sasa sikumbuki.
Ukasemaje nichukue ndizi mbili utalipa.
Ah, okay. Kwa hiyo umekula 250.
Ndizi moja 250. Eh.
Kwa hiyo unategemea nilipe?
Si umeniambia mwenyewe kwamba unalipa.
Maybe umenifananisha. Sorry. Hello?
Wewe bwana ndio wewe piskali bwana mwenyewe.
Niambie mami.
Ndio wewe piskali bwana umeniambia pale jamani.
Sema.
Wewe hutaki?
Dajoi nakupigia.
Haya.
Wewe umekataa.
Hem, niacheni huo ujinga wenu mnaonifanyia.
Oa. Usiwe hivyo bwana. Ah. Sikia basi mimi sio nimekuita.
Nini?
Kanitupie ile ganda. Ganda tu kanitupie.
Sitaki.
Oa. Oa kanitupie basi. Oa. Oa nitupie basi mwanangu. Nitupie ganda langu basi. Sasa mimi nitampa nani anitupie? Eh? Oa.
Wewe vipi wewe?
Ili hapa nitupie.
Afu nitajipa kuona sikia.
Hmm?
Tekara.
Shika basi nitupie pale. Pale jalalani pale. Kwa utaki au
Ii. Ii. Afu huyu vipi huyu? Afu nyie ustaarabu gani kuchukuana na nili afu bila taarifa?
hao na mambo yao mimi si hata sielewi. Kanitupie ganda tu mimi pale. Wewe achana nao hii. Oa. Hili hapa ile. Oa rafiki yake basi msaidie kutupa. Kitupa wanaondoka hao.
Afu nyie sio tabia nzuri, sio ustaarabu.
Tupieni ganda bwana.
Sitaki sasa, ni lazima, mbona mmetushupalia?
E bana, tulizungumza awali na tukazungumza pia kuhusiana na jamaa alisema kwamba yeye akinywa pombe basi anaweza akajimaintain kwenye hali ile ambayo inaweza ikawa inampelekesha yeye kufanya mambo ambayo yasiyo ya kawaida, si ndio? Na kama vile ambavyo umetazama, si ndio? Umeangalia namna ambavyo michakato ilikuwa naenda jamaa, kuna sehemu alinawa maji machafu, kuna sehemu sio akatupa shati. Sasa hivi sasa nataka nimalizane na jamaa sasa hivi tunaelekea dukani, lakini sijui yuko dukani kuna balaa gani ambayo linaenda kutokea. So cha msingi stick hapo hapo kupitia King Po TV.